Vile vile kwa upande wa vijana, ninamwomba haya mambo ambayo yanaendelea sasa kwa vijana, mwachane na hayo mambo. Hii masuala ya kuoana mwanamume kwa mwanamume na mwanamke kwa mwanamke hatutaki katika hili jimbo la Taita na Taveta. Hata ningekuwa na uwezo ningetoa amri, ukipatikana unyongwe. Hilo ni jambo hatujalipendelea kabisa. Ya tatu, migokaa. Migokaa tumeipiga marufuku. Tumekuwa na gavana wa Kwale, tumekuwa na gavana wa Kilifi, tumekuwa na gavana wa Mombasa. Haya majimbo yote manne, mambo ya mgokaa hamna tena. So vijana, tafadhali, mambo ya mgokaa yametuharibia mambo mengi sana. Senator, kanyagia hapo hapo. Asante sana, kwa sababu kwa kweli ugatuzi, hii hela tunayopata ni kidogo mno, ni kidogo mno. Na sasa hivi pia tuko na madeni mengi, na hayo madeni kitambo tuyamalize, hata tunaweza kosa kufanya hata mradi hata mmoja. Ndio maana hata mimi nimezunguka kila pembe. Kwa upande wa CRA tumewabembeleza sana. Kwa upande wa Council of Governors pia tumekuwa na msimamo mmoja. Manake wengine Deputy President anasema one vote one shilling, lakini seneta wetu amemdescribe vizuri sana. Kama yeye ni DPO huko Nyeri, basi abaki huko. Lakini yangu mimi nilikuwa nasema hivi, kama majimbo yote 47 wanataka wakule peremende sawa, basi waweke mgao kama 7 billion wa kila jimbo, alafu baadaye ndio hayo masuala mengine yaje. Kama ni madawa, Nairobi iko na watu wengi, wapeni pesa mingi. Vile sisi hapa wadi zangu tano ni sawasawa na Nairobi nzima. Najua barabara za vitongojini ni nyingi, tupatie pesa nyingi ya barabara. Na unafahamu hii ni dhambi ya kuandamana, kwa sababu kuanzia 1964 mpaka 2013 serikali kuu haikuwekeza kiwanda yoyote. Ndio maana watu wetu wakakimbia Nairobi na Mombasa. Lakini kwa sababu ni dhambi ya kuandamana, 2013 tena ya ugatuzi wanasema shilingi moja na kura moja, na hali wanajua wananchi wanapata, wanafuata pale viwanda vipo, ndio population inaongezeka. Ndio maana anasema hii ni dhambi ya kuandamana, na kwa sababu nchi yetu they believe majority have their way and minority have their say. Ninaomba senators, mfikia wakati ule ukanyage vile umekanyaga hivyo hivyo, manake kwa ule kweli kuna counties sita, Taita Taveta ikiwa mojawapo, inaumia sana. Alafu na sisi pia tujipange, manake tusipojipanga saa ingine ndo tunapatwa na maswala kama haya. Mkiniambia ati population ya Taita na Taveta iko 340,000, hiyo kitu siwezi kuamini nayo. Uzalendo ndio hatuna. Wale watu wetu wako Nairobi, wako Mombasa, wako wapi? Hata Bwana Yesu mwenyewe wakati wa kuhesabiwa alitoka mbali na kaenda kwao. Waambeni hawa wako, kila mmoja yuko hapa na ni ujumbe muupeleke. Ifikapo 2029 tuanze sahihi, kila mwisho wa mwezi waanze kuchaga 50 shillings, 50 shillings. Ifikapo 2029 wote wasikose tikiti, waje wahesabiwe hapa Taita na Taveta. Maanake ile idadi tuko nayo wa Taita na Taveta ni kubwa, tunaweza pitisha hata zaidi ya 1 million, lakini wakati wa kuhesabiwa wanabaki huko, kura zao wanaweza baki nazo Mombasa, wanaweza baki nazo Nairobi. Sisi ni kuhesabiwa tu tunataka. Ama tusipojipanga sasa hivi mambo yatakuwa mabaya baadaye. Vile vile jimbo sasa hivi kuna mambo mengi sana ambayo tunataka tufanye, na kwa sababu hela ni kidogo, nimekuwa nikizunguka sana. So vaveroga msegeshe angu ni sababu onekana venela gaputu neka dabalola aichia naichia nangu ngelo rimba ndakwandama mundu zaidi.